Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumecheza mchezo umeisha salama kwa timu zote mbili. Mchezo ulikuwa sio mbaya, ulikuwa mzuri. Tulianza taratibu, lakini baadaye tukashika kasi, tukajaribu kumiliki mpira, lakini nao Majimaji ulienda kuwa kama 50 kwa 50, lakini baada ya wao kufanya makosa, tulipokuwa tunataka kufunga goli au ukapata red card, tukapata goli, baadaye tukarudi tena kwenye kutawala mchezo na tukatengeneza nafasi kadhaa, tukashindwa kuzibadilisha kwa magoli, lakini hadi half time tulipata magoli matatu. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili, Majimaji kwa kweli niwapongeze, walirudi ingawa walikuwa pungufu, lakini walijitahidi kutengeneza uzito kwetu. Walikuwa wanacheza vizuri, walimiliki vizuri, lakini mechi ilikuwa imeshaisha kwa sababu ukiwa mbele goli tatu na timu ikiwa nyuma kwa mchezaji mmoja, mara nyingi inakuwa ngumu sana kutoka nyuma kuja. Baadaye wakapata penalty, wakapata nguvu, wakaendelea kidogo kumiliki mpira, lakini baadaye tukapata goli ambalo lilikuwa ni la ilianzia kwenye set pieces. Baadaye tukapata goli ambalo likamaliza kabisa mchezo. Kwa hiyo nirudie tena kusema tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo tukiwa pungufu sisi au wao. Nimesema hivyo kwa sababu mechi ilivyokuwa inaonekana ndio maana nimesema hivyo, lakini kimsingi kwa tu yani tulionelea mechi imeisha kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni kushinda. Kwa hiyo tulipopata goli tatu, na ndio maana ukuta hata tulivyorudi tukaanza taratibu, ingawa tulitaka tupate goli lingine ili mchezo huo umeisha kabisa. Kama nilivyosema, Majimaji walikuja waliplani vizuri baadaye. Kwa na nimesema kabisa, nimekiri kuwa walikuja kipindi cha pili, waliplani vizuri, wakacheza vizuri na walikuwa wanaleta uzito kwetu. Kwa tukitarajia kama watakuja vile, kwa sababu tayari walikuwa pungufu mtu mmoja. Hapana, bado tuna matatizo ya majeraha hapa na pale. Kwa hiyo tunajaribu kupumzisha baadhi ya wachezaji ambao wanajisikia wanakuwa wako vizuri. Kwa hiyo unajaribu kuwapa nafasi ili kuwe na balance nzuri, kwa sababu unavokuwa na wachezaji ambao kidogo kuna tatizo hili, ukiwapa muda mwingi wa kupumzika kidogo kurudi uwanjani inakuwa rahisi. Kwa hiyo mabadiliko kawaida huwa yanakuwepo, lakini kwa hicho kigezo ndo tunakitumia kwa sasa hivi, kwa sababu wachezaji wengi ambao hawako kama Vincent umeona alikuwa na majeraha, amejaribu kurudi, lakini tuliona tumpumzishe ili kidogo apate muda kidogo, tusije tukamtumia tukamlazimisha zaidi akarudi tena kwenye majeraha yale ambayo alikuwa nayo hapo awali kama mwanzo. Anafanya vizuri na anafanya vizuri kazi yake, ni golikipa kijana na ni siwezi kumuelezea vizuri, lakini hata nyinyi wenyewe mnaona anafanya vizuri, analinda goli lake vizuri, anapanga defense yake vizuri, lakini bado ni kijana. Kwa hiyo sisi tunashukuru kuwa ina maana hata akikosekana golikipa ambaye labda alikuwa ni golikipa wa kwanza, ni golikipa wetu wa kwanza. Kwa hiyo yeye anaweza akachukua nafasi, hata mwingine akipata matatizo basi anaenda kuchukua nafasi. Nafikiri kila mchezo unavyocheza unaangalia mapungufu ya timu ambayo unacheza nayo na uzuri wao. Kwa hiyo baada ya kuona Majimaji wanajaribu kuja sana kwetu, tukaona tujaribu kufunguka kidogo ili tuwazuie, tutafute watu ambao wana kasi ya kwenda mbele ili na wao tuwazuie wasije sana kwetu. Ndio ambacho tukifanya. Kwa hiyo ni mazingira tu ambayo yanamlazimisha mtu kufanya mabadiliko kufuatana na mchezo ambao unaenda.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa.